Kumrudia Mungu na sio kutenda dhambi. Kuna nafasi ya kuelewa hapa tumekosea. Hebu ngoja nikuulize, Mungu yeye hajamuumba mwanadamu ili amtese. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hajamuumba mwanadamu ili afanye nini? Amtese. Kwa nini leo tunapigwa? Ni kwa sababu tumemkosea Mungu. Mnanielewa? Mungu hajamuumba mwanadamu ili amtese. Amemuumba mwanadamu awe na amani tele. Amemuumba mwanadamu sio kwa kumuua. Amemuumba mwanadamu ili awe na uzima wa milele. Sasa kwa nini tunatishana habari ya kufa? Kwa sababu tumemkosea Mungu. Biblia inasema akawaambia, mkila matunda ya mti huu hakika mtakufa. Na mimi nasema mkiangalia korona hakika mtakufa. Mwambie mwenzako mtazame Yesu. Mwambie mtazame Yesu. Mwambie kwa sauti mtazame Yesu. Utaishi. Utaishi. Unayekufa ufe, unakufa kwa jina la Yesu. Sisi tunasonga mbele. Dhambi ni mbaya. Dhambi imesababisha watu kufa. Na mnataka kuelewa. Hili somo ni zuri sana, hujalielewa. Ninaongea kwa sababu mimi ni mchungaji na nataka mimi ni mchungaji. Yeyote anayesikia asikie kwamba ninamwadhimisha Bwana. Nasimama kama Danieli, nasimama kama Meshaki na Abednego, napinga kauli ya mkuu, napinga kauli ya wakuu wote wa dunia. Mimi nawapinga kwa jina la Yesu. Kizazi changu na yeyote ninayemwongoza hapa kanisani, nasema hatapatwa na korona. Kwa jina la Yesu. Simama na Yesu. Unasema tarumbeta, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri nikwambie. Yaani wewe acha mpaka nikwambie pia. Amen. Amen. Nataka tuelewane wanadamu. Kuna nafasi ya kumwabudu Mungu. Kuna nafasi ya kusimama na Mungu. Dunia inisikie leo. Dunia mnielewe. Mimi namwabudu Mungu wangu na sitakufa. Alafu nikwambie wazi dunia, nichome chanjo bado nitakufa, nisipochonja, nisipochoma sijui nitakufa. Sasa nahangaikia nini? Sijilishi upepo, nasimama na Baba. Sijilishi upepo, nasimama na Baba. Hofu yangu mimi ni Yesu Kristo. Kumwogopa mimi namwogopa Yesu peke yake. Siwezi kukuogopa wewe mwanadamu. Siwezi kumwogopa mtu yeyote. Namwangalia Baba. Namwangalia Baba. Biblia inasema wazi. Unajua watu wengi walipigwa. Sauli alikuwa mfalme, lakini aliondolewa kwenye ufalme. Samueli analia, anamlilia, anamlilia sana Sauli. Lakini Mungu anamwambia, utamlilia mtu huyo mpaka lini? Kama mimi nimemkataa, nimemkataa. Nani atakayenishawishi mimi nimkubali? Halafu mtu unaleta na lokufisheni zako, oh, yani imeamriwa tuwatii wakuu wetu. Siwezi kukutii kama unaenda tofauti na neno. Siwezi. I tell you sure, siwezi kukutii kama unalibadili neno la ukweli kuliweka kuwa la uongo. Hapana. Yesu anasema anaponya magonjwa yote. Na amesema ya kwamba tutakaposimama hakuna kitakachosimama karibu yetu. Anasema hivi, Mungu akiwapo upande wetu. Nisikilize, nisikilize na unayenisikia sasa hivi na unayenitazama nisikilize wakati huu. Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hilo neno ni zito. Hilo neno usidhani ni dogo. Kama Yesu yuko upande wangu, korona ina nguvu. Kama Yesu yuko upande wangu, nani yuko juu yangu? Nani atajaribu kunigusa? Mtoto wa kifalme natembea, simba dume na kanyaga. Nataka nikwambie hakuna atakayegusa, kwa sababu Baba yuko na mimi. Haleluya. Yesu yuko na mimi. Haleluya. Hakuna atakayenigusa maadamu Mungu yuko Alitoa unabii akasema, chagua yaliyoko mbele yako, uzima na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya na mema. Lakini kilichonishangaza ni kwamba alipewa katika ile ndani nini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie kidogo katika Isaya 43:1. Hebu nisomee hiyo Isaya 43:1 kidogo tu, sitaki kufuta ujumbe wa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Narudia tu kidogo.
Isaya 43:1.
Ngoja nifike, inawezekana ikawa sio hiyo, tutajua namna ya kufanya. Amen. 43:1 inasemaje?
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli.
Sio hiyo. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 13. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 13 inasemaje? Samueli wa pili.
24:13.
Yes.
Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako.
Nisikilize sasa, unisikilize wewe unayenitazama. Inasemaje?
Inasema basi Gadi akamwendea Daudi
Akamwendea Daudi akamwambia,
akamwelezea akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako,
ikujie katika nchi yako, miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako,
au miezi 3 ukimbie
au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku akikufuata,
huku wakikufuata, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako.
au siku 3 iwe tauni katika nchi yako.
Fanya shauri sasa, fikiri.
Fanya shauri sasa. Amen.
Amen.
Hii ni adhabu jamaa anaambiwa. Nisikilize, anaambiwa achague mojawapo kati ya haya. Afanyeje? Kipi kati ya haya afanye nini? Akimbie adui zake? Ni aibu mbele za Bwana. Siwezi kumkimbia mimi adui. Amen.
Amen.
Au tauni ishuke katika nchi yangu, haitanipata mimi kwa sababu nimeokoka.
Amen.
Amen. Amen. Au watu wafe kwa njaa, yote haya ni mabaya. Amen. Jamaa alikataa akasema bora nisimame na nani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nataka nikwambie, tauni imekuja, korona imekuja Tanzania, watu wanaulizwa hivi, chagua, tukupe msaada wa pesa dola milioni 1,200 au tufanyeje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema hivyo. Nini unachokifanya? Nini utakachokifanya hapa? Jamaa kwa sababu ya njaa zake anaamua kuiweka korona, kuipokea. Usipokee korona kwa jina la Yesu. Usikubali kupokea korona yoyote kwa jina la Yesu. Biblia katika mstari wa Zaburi 91 mstari wa 10 inasema mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia katika nyumba yako. Mabaya hayatakupata wewe, wewe uliokoka, wewe uliye na Yesu, wewe unayemfahamu Yesu, mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia katika nchi yako. Kwa jina la Yesu natamka tauni haitakaribia katika nchi yako. Kaa sawasawa na Mungu, utapatwa na magonjwa. Vita itakuwa mbali na wewe. Kaa sawasawa na Baba, kaa sawasawa na Mungu, jidhihirishe mbele za Mungu, onekana umekubaliwa na Bwana. Amen. Oh my God, kumbe nilikuwa ninaongea tu. Amen. Natamka kwa jina la Yesu hakuna corona hapa. Corona ishie huko kwa jina la Yesu. Huko huko. Amen. Unapotembea, ukipanda daladala, ukipanda gari, unatembea kama mtoto wa kifalme, unatembea kama mtu aliyekubaliwa, unatembea kama mwana wa kifalme. Basi kwa nini nikwambie, wewe upo katikati ya makorona, alafu korona inazunguka inataka ikuingilie, imeshindikana. Kwa sababu gani? Mungu akiwapo upande wetu, nani aliye juu yetu? Tatizo ni kwamba watu wamemkosea Mungu, hawajui. Tanzania imemkosea Mungu, watu hawajui. Wanakufa kwa sababu wamekosea. Hii ni tauni. Wanasayansi wamebadilisha jina wakaiweka nini? Corona. Ila ni tauni, kuna makosa yamefanyika. Na ndio maana nimesema Amerika uzinzi unaanzia huko. Ndoa za kawaida za jinsia moja zimeanzia huko huko. Kila kitu kibaya kinazaliwa huko, alafu tunakipokea huko. Hakuna kupokea chochote kutoka kwako. Amen. Ifike wakati uelewe.
Juu yangu. Tembee hivyo hivyo tu na kuaminisha umwamini Yesu moja kwa moja, usiamini nusu nusu. Amen. Amen. Piga makofi mengi na vigelegele. Mshangilie Yesu. Iposti na kwa mwenzako kwa jina la Yesu. Aliyezungumza ni mchungaji Shoham, ameshazungumza. Amen. Unajua Biblia inasema waoga wote. Nimechukia neno la waoga wote. Ina maana mimi muoga kweli? Mimi naogopa nini? Niogope corona? Hebu sema siogopi corona hata kidogo. Sema nitatembea katikati ya wenye corona, sitaguswa na corona. Nitakaa katikati ya wenye corona, haitanikaribia, kwa sababu mimi ni hema la Bwana, kwa sababu mimi ni hekalu la Bwana, haitanikaribia kwa jina la Yesu. Wewe ni simba dume. Amen. Ukiingia msituni haukosi cha kuwinda. Pambana, hakikisha kuvuka. Amen. Achana na hofu, maana jehanamu sio ya kwako. Achana na hofu, maana jehanamu sio ya kwako. Jehanamu imeandikiwa wale wenye hofu. Amen. Waoga wote na wasioamini. Sikiliza, inasema waoga wote, waoga wote, waoga wote na wasioamini. Sehemu yao wapi? Tena imeongeza, sio ziwa tu la moto likawa halina moto na nini na kiberiti juu yake. Amen. Amen. Hata usipokiwasha kikisuguana huko kitawaka tu chenyewe. Amen. Maana kinywa cha Bwana kimenena. Yesu akusaidie sana. Nilikuwa naongea tu kidogo kuyapitia maandiko ya mtumishi wa Mungu.